Bomokora Bonchari katika kaunti ya Kisii sasa anapokea matibabu baada ya kudaiwa kunajisiwa na mwanaume wa miaka 34 anayedaiwa kuwa na historia ya uhalifu. Na kama anavyotuarifu Carol Wangari ni kwamba familia yake inakabiliwa na maumivu makali huku ikililia haki ya mtoto wao.
Kijiji cha Bomokora Bonchari kimegubikwa na hofu isiyo na kifani. Hii ni baada ya mtoto wa umri wa miaka 6 kudaiwa kunajisiwa na mwanaume wa umri wa miaka 34 mwenye rekodi ya uhalifu.
Kufika hapa nikapata ni kwamba mtoto amepatikana kwa nyumba ya huyu kijana akiwa amenajisiwa, na walimpata kwa kitendo, wakachukua mtoto. Mtoto alipotolewa alikuwa hali mahututi, hakuwa anaongea na alikuwa amezirai.
Mtoto huyu sasa yuko katika hospitali ya rufaa ya Kisii Referral akiendelea kupata matibabu, huku wakazi wakisema kijiji kinaishi kwa hofu na wamekosa amani tangu mwanaume huyu anayejulikana kama Harrison Boy alipoachiliwa huru, kwani hii si mara ya kwanza mwanaume huyu anadaiwa kuwanajisi watoto, kwani historia yake inaonyesha amekuwa akirudi jela mara tatu kwa makosa ya aina hii.
Alipotoka jela na akakuja tukamkubali akakaa hapa. Lakini tangu akuje hapa amekuwa na matendo ya uhalifu kila wakati.
Sio mara ya kwanza yeye kufanya hii kitendo, alifanya hapo awali akafungwa na serikali miaka 15. Tena amerudi kwangu sasa kwa mjukuu yangu amefanya hiyo vitendo.
Diana Nyachama wa chama cha mawakili nchini LSK amekagua hali ya mtoto hospitalini na kutembelea familia ya mtoto huyu.
Where the grandmother informed us that she still has other grandchildren here at home who needed to be helped. We conveyed this to the advocates in Southwest Branch. They came together. You've seen the shopping.
Kwa sasa wakazi wa Bomokora wanaiomba serikali na vyombo vya usalama kuchukua hatua za haraka na kuhakikisha kuwa haki imepatikana, huku jamii ikijitahidi kuhakikisha watoto wote wako salama katika kijiji chao.
Chukuliwe hatua ambayo itamzuia kuja hapa ili watoto wengine waishi kwa amani na watoto wengine wakuwe safe. Kwa sababu hatujui atakaporudi hapa, hatujui atafanya nini tena.
Carol Wangari Wanjiru, Runinga ya TV47.
Naam, asante sana Carol Wangari kwa taarifa hii.